Hello, habari za leo, karibu tena katika chaneli yetu ya WS Herbal Clinic. Naitwa Dr. Jimmy. Leo utakuelekeza dalili za bawasiri ya ndani ambazo wengi hawajui. Ni moja ya changamoto kubwa ambayo sasa hivi kila mtu unakuta ana changamoto ya bawasiri. Walipo watu 10 basi tambua watu 4 mpaka 6 wana bawasiri au wana dalili ya changamoto ya bawasiri. Na mengine bawasiri huwa inaanzia ndani, unakuta wengi wanachelewa kuzijua zile dalili, na kutokana na dalili ugonjwa wa bawasiri tunasema wengi wanauita ugonjwa wa aibu kwa sababu baadhi ya sababu zinazosababisha bawasiri huwa ndo hizo zinazosababisha watu wengi wasiweze kuelezea sababu hizo. Kwa sababu moja kuelezea ugonjwa huo, kwa sababu moja ya sababu ni kwamba ni kufanya mapenzi kinyume na maumbile, ambayo wengi sasa wamekuwa wakichukulia kama hii ndio sababu msingi. Lakini nikumbushe ndugu yangu, hii sio sababu msingi inayosababisha bawasiri. Kuna vitu vingi vinavyosababisha changamoto ya bawasiri. Kwa hiyo kuna vingi zaidi ya kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Kwa hiyo kama una changamoto ya bawasiri, usiogope, elezea ili watu waweze kukuelewa na uweze kusaidiwa kirahisi kabisa. Bawasiri inatibika, bawasiri inasaidika kabisa. Sasa dalili ambazo zinaonyesha kwamba una bawasiri ya ndani, kwanza tunasema ni kupata damu kwenye tishu baada ya choo. Sasa hapa wengi wenzangu na mimi unakuta unapomaliza kujisaidia una flush tu maji hata bila kuangalia. Sasa kama unaona tishu, unaona damu nyekundu kwenye tishu, hii haifai kunyamaza, na hii mara nyingi unaweza ukakuta upate maumivu makali, lakini damu haitoki kila hii tunasema, lakini damu unakuta inatoka. Ukiona hiyo ni shtuka, au unakuta chembe chembe za damu kwenye choo ambayo unakuwa unaipata. Ndugu yangu, hiyo ni changamoto ya bawasiri, unatakiwa kutafuta suluhisho, aidha kwa chembe chembe kwenye choo au kupata chembe chembe kwenye tishu ambayo unaitumia kujifutia. Lakini cha pili, kuna wengine unakuta anapata damu nyingi kabisa. Ukimuuliza anakuambia daktari, ni kama vile nimechinja kuku kabisa, inakuwa damu nyeupe, damu nyingi sana ndugu yangu. Alafu nyingine anasema anakuambia ni mbichi. Ndugu yangu, hiyo shtuka, ni dalili mojawapo inayokuambia una changamoto ya bawasiri, na huenda uko unapata bila kuwa na maumivu. Kwa hiyo ukiona hiyo, basi jua ile mishipa inayopatikana kwenye njia ya haja kubwa tayari imeshapasuka. Namba mbili, tunasema maumivu makali wakati wa kupitisha choo, ambayo unakuta sio muda wote unaweza ukawa unapata. Tunasema bawasiri ya ndani huwa inauma wakati wa kupushi tu, lakini baada ya hapo unakuta maumivu yanapungua sana, ya wingi sana. Sasa hii wamekuwa wanakuta wanaenda nayo, Anakuambia bado si hiyo ni kawaida, yani anaona kwamba ni kawaida, labda ni chakula alichokula. Ndugu yangu nikumbushe, hicho sio kawaida, hiyo sio kawaida, ni kwamba ni bawasiri ya ndani inaanza. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unatafuta suluhisho mapema. Maumivu ambayo yanapita unayoyapata hayo siyo ya kulegezea, siyo ya kuchukulia poa, kwa sababu ukiyachukulia poa baadaye yatakuja kupa shida kubwa. Lakini pia namba tatu tunasema kupata ute wa utelezi kutoka sehemu ya haja kubwa ni moja ya vitu ambavyo wengi wamekuwa wakichukulia poa. Na pia mwingine unakuta kama ule ute unakuwa unachuruzika, unavuja kamasi hata baada ya chooni, na pengine unaweza kuhisi jasho jingi sana linatoka hata kwenye nguo, na kuna kitu chenye aibu kama hicho. Ulikuwa umekaa ukisimama unakuta maji maji yametoka. Ndugu yangu, ule ute unatokana, ni chanzo kimojawapo kinachoonyesha kwamba bawasiri ndani imeanza. Unachotakiwa ni kutafuta suluhisho mapema ili uweze kusaidia kuondokana na changamoto hiyo. Inatokana nini? Bawasiri ya ndani. Lakini pia kuwashwa sehemu ya haja kubwa bila harufu mbaya sana. Wengi wanapata miwasho, anatembea bila kuwa comfortable, anatembea akiwa anajikuna. Kama unapitia hiyo dalili, unapitia hiyo hali, basi jua kwamba bawasiri inaanza ndani na kwamba ni mishipa imeanza kujaa damu. Mishipa ikijaa damu, basi na ikishapasuka na ikateleza moja kwa moja utakuta inaanza kusababisha miwasho. Kwa hiyo unapoanza kupata miwasho kwenye njia ya haja kubwa, shtuka, ni dalili mojawapo inayoonyesha kwamba ni bawasiri. Lakini pia kuhisi kama kitu kiko ndani kama mpira lakini hakionekani nje. Wengi uzani ni vidonda vya ndani, kumbe ni mishipa imevimba. Unakuta kama pale kwenye njia ya haja kubwa kama kuna kitu kimeweza kuziba ile njia ya haja kubwa, ni kama vile imeweza kuwa ndogo, imeweza kuwa nyembamba, na pengine unaweza ukatoa choo kikawa chembamba. Ndugu yangu, kama huko hapo, Basi jua hiyo ni changamoto kubwa sana inayoashiria kwamba bawasiri imeanza kukusumbua, bawasiri imeanza kukupa shida. Hiyo ni dalili nyingine ya bawasiri ya ndani. Lakini pia kukaa muda mrefu kunaleta msisimko au maumivu kidogo. Unakuta umekaa, bado umekaa kwenye kiti kama hichi, unapata maumivu kidogo. Ndugu yangu, na hiyo pia shtuka, kwa sababu ni dalili mojawapo inayoashiria kwamba una changamoto ya bawasiri ipo kwenye hatua za awali. Lakini pia hisia za kuweza kutopata choo kikamilifu, unakuta mtu analalamika kwamba kuna kitu kama vile kinabaki kwenye njia ya haja kubwa, kama choo haiishi yote. Ndugu yangu, hiyo shtuka, ni dalili ya bawasiri ya ndani ambayo unatakiwa uifanyie kazi, unatakiwa utibu mishipa. Mishipa ndo chanzo cha bawasiri. Lakini pia mwisho tunasema harufu nyepesi, isiyo kali. Wengine unakuta unatokana na ute unaotoka kwenye utupu bila kujua, ambao unasababisha infection, lakini unaweza kusababisha vidonda na pengine unaweza kusababisha harufu mbaya kwenye njia ya haja kubwa. Kwa hiyo ukiona dalili hizi, basi jua hizi ni dalili zinazoonyesha bawasiri yako ni ya ndani, unatakiwa utafute suluhisho, na suluhisho ni kutibu mishipa. Inakuwa ni rahisi kuondokana na changamoto hiyo. Kama una changamoto ya bawasiri, basi hakikisha unawasiliana na Dr. Jimmy leo kupata msaada zaidi. Kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe na ucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.